Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya awamu ya mwisho hii ikiwa dakika za lala salama. Kwa hivyo tutachukua muda mwingi kujibu maswali yenu, na iwapo una simu unataka kupiga, fursa ndio hii. Tushike simu mbili tatu kabla ya kuondoka. Sharon kutoka Kisii anasema ana mtoto wa mwaka mmoja miezi 6, lakini hajaanza kukaa, hatembei, hajaongea, alafu pia shingo yake iko weak na muscle zake zimeshikana sana, hawezi shika chochote kwa mkono na analia kila wakati. Tafadhali nisaidieni.
Naweza sema ya kuwa mtoto ambaye amefika mwaka mmoja na nusu, hata tusiangazie mengine, kuketi tu, hajaweza kuketi, hajaweza kuinua, kuweka shingo vizuri, tayari pale kuna tatizo. Na ni vyema kama vile nilivyosema, wakati kama mzazi umeshaona hii si ya kawaida, usiendelee kuketi pale, usiendelee kungojea. Tafuta mtaalamu, nenda hospitali. Ukienda hospitali kwanza utaelezewa tatizo liko wapi, na pia wewe mwenyewe utapewa maelezo ya jinsi ya kujisaidia mwenyewe uelewe hiyo hali na uweze kusaidia mtoto. Maanake kweli tunaelewa kwamba kama mtoto amefika mwaka mmoja, tunasema ya kwamba mtoto wa mwaka mmoja na nusu anafaa kuwa anakimbia, na huyu hata hajaketi. Kwa hivyo kweli ni kwamba kuna tatizo. Ni vyema tu Sharon aende aone daktari, amwelezee tatizo liko wapi na amwelezee jinsi atasaidia mtoto wake.
Sawa sawa. Huwa anasema jamani, Mwanahamisi, mbona naona kama hii mada ni yangu? Mtoto wangu ana miaka 2, anaimba nyimbo zote za cartoon, lakini nikimuita hawezi kurespond na kukaa, hawezi kurespond nayo kukula mpaka niwe nimemash chakula, hataki kutafuna, but she's very active. How do I judge her? Miaka 2 mtoto.
Ako miaka 2,
Nyimbo zote za katuni anazijua, kumaanisha kwamba mtoto huyu ni yule ambaye mara nyingi muda mwingi amewekwa tu kuangalia katuni. Kwa hivyo vile vinavyotendeka pale vyote anavijua, lakini vinavyoendelea katika mazingira nje havifahamu.
ndio hapo sasa.
Amsaidie vipi huyu?
Kwa hivyo huyu mtoto anafanya ile ambayo tunaita passive learning. Ameketi tu, amesikiza, ndio maana kile ambacho amesikiza anaitoa. Ndio maana anaimba zile nyimbo za cartoon. Kwa hivyo anafaa atolewe nje, afanye active learning. Ndio maana hata wakati ikifika ni kula, lazima afinyiwe chakula. Maanake amekuwa passive, hataki kuchoka. Kutafuna ni kazi. Na kama hutafuni pia hata kuongea ni unachoka kwa jaws. Kwa hivyo ni mzazi apunguze wakati wake kwa mtoto kwa TV, aondoe kama inawezekana kabisa kabisa, na akae, achukue muda na wakati wake, ajishukishe chini, acheze na mtoto, aongeleshe mtoto.
Aiondoe kabisa TV pia kwa sasa nadhani.
Kuongea is a social function. Lazima tuwe pamoja ndio tuongee. Kwa hivyo awe karibu na mtoto wake, amuongeleshe na amtoe nje ya nyumba sasa.
Haya, Masi anasema yuko Meru, ana mtoto wa mwaka mmoja na mwezi mmoja. Kwa sasa hawezi kusimama mwenyewe ama kumake step. Tatizo linaweza kuwa wapi? Na tukiwa tunazungumzia hii, nadhani swali hili ningependa Joyce alijibu. Madini ya calcium yanasaidia pengine mtoto katika kukuza mifupa yake na yanastahili kutumika kupitia vyakula gani kwa kiwango gani? Na pia kuna mwingine alikuwa anasema mtoto anastahili kuoteshwa jua kwa muda gani? Pengine pia tueleze watu muhimu wa kuotesha mtoto jua na ukuaji wake.
Sasa tunasema kwa mwezi wa 6, mwezi wa 7 mtoto akianza kukula anafaa kuwa anakula vyakula vyote, kutoka na maziwa, anakula ugali, anakula viazi, anakula mboga kama hivyo, anaweza kuzitafuna zote. Sasa unapata calcium inapatikana kwa vitu kama maziwa sana sana, inaweza kwa maziwa ile fresh, maziwa imelala, inaweza kwa yogurt, hivyo vyote anafaa kuwa anaweza kuzikula. Sana sana akifikisha mwaka mmoja ndo anaanza hiyo fresh milk. But kutokana na miezi 6 kuendelea inafaa kuwa yogurt, mala anazitumia. Hiyo inampea calcium. Vitamin D nayo inatoka kwa vitu kama samaki, vitu kama mayai. Unapata kama watoto hawajafika miaka 1 wanaambiwa wasikule nyama, wasikule samaki kwa sababu wanaogopa allergies. But wataalamu wametuonyesha kwamba wanafaa kuwa wanaanza kukula hizi chakula mapema miezi 6, kisha mwili izoee hii ni samaki na hii si ugonjwa, so haitapigana. So unapata kama kula samaki, akunywa nayo maziwa, hizo vyakula kama hivyo inasaidia calcium na vitamin D. Na vitamin D haitafanya kazi kwa mwili kama hajaenda pale nje, hiyo vitamin D ikuwe transformed in a form yenye mwili inaweza tumia. Hiyo ndio kazi ya jua sasa. Ndio maana tunasema kila siku wanatolewa asubuhi na jioni, kutoka kama saa 2 mpaka saa 4 hivi, hiyo jua imetosha. Ama tena jioni kutoka saa 10 mpaka saa 12. Hiyo iko sawa. Kila mara kila mara anatolewa kwa jua, kisha anakula chakula balance, iko na calcium, iko na hivyo vitamins D pia.
Okay.
Huyu anasema hawa watoto ambao wakitumia sukari aidha kwa chai ama sharubati husisimka, anaweza saidiwa vipi? Ruth huyu kutoka Busia.
Mtoto kama huyu inategemea kwanza ako umri gani. Kuna umri yenye chai haifai, kama hajafika 2 years haja gani ya kumpea chai, chai haina any nutrient value. So mpe
Chai ya maziwa pia hafai kunywa.
Hiyo naye pia tuache tu. Chai tuanze kama hizo miaka 4 kwenda kuzidisha kwenda huko juu. Kwanza hapo mfano anaweza kunywa maziwa, anaweza kunywa fruit juice, anaweza pewa nini chakula, anaweza kunywa uji. Uji kuna unga aina tofauti tofauti anaweza tumia. So vitu kama chai tuachane nazo. Kisha kuongeza hiyo sukari, hiyo sukari ya kuongeza ndio tulisema tuachane nayo. Uji ukipika unafinya hiyo maji ya matunda, unafinya kwenye uji, inapea uji hiyo ladha. Kama unakunywa yogurt, inafaa ikuwe ile aina haijaongezwa utamu, kumaanisha hii ni plain ama ni natural. Kisha unachukua matunda unaweka pale kwenye yogurt, una blend ama una mash, hiyo ndio inakuwa sasa ladha ya yogurt. Hiyo kuongeza sukari inaleta sasa meno inakuwa na cavity. Na unapata mtoto mdogo bado meno inaendelea kukua. So unapata kila saa meno inavunjika, iko na mashimo, kila saa unashindwa kwenda kwa dentist. So ukitoa hiyo kuongeza kwa sukari, utumie hizi sukari natural, sasa mtoto meno yake inaenda ikiwa ngumu, ikiwa bora.
Umezungumza kuhusu yogurt. Kuna mtu hapa anauliza kama huna uwezo wa yogurt utampa nini mtoto?
Kuna maziwa mala.
Maziwa mala yana umuhimu gani kwa mwili?
Bado tu hiyo ya yogurt.
Ni kama yogurt, eh?
Kama tu yogurt haina shida. Ama unaweza chukua hiyo fresh kisha uweke ile tunasema citric acid, ile machungwa ama ndimu ama limau, kisha iweze kuferment.
Ndimu ama limau.
Kisha hiyo unaweza tumia, but usitumie ikiwa fresh peke yake.
Na ukishafanya hivyo, manake mara nyingine huwa maji yanakatika. Unakuta iko juu, maji yako chini, unamwaga maji ama unachanganya ndio?
Unachanganya, lazima uchanganye ndio upate umuhimu wa hiyo zote pamoja.
Okay. Haya, huyu anasema mtoto wangu ana mwaka na miezi 9, hawezi kuongea isipokuwa kusema mama mama, hakuna jambo jingine anajua. Kweli yuko sawa? Kwako Miriam.
Tayari mtoto anaongea, anasema mama.
Mwaka na miezi 9.
Tayari ameanza kuongea. So pengine tu anahitaji stimulation. Amuhimize, amuongeleshe zaidi, amuexpose zaidi. Maanake tayari ako na speech, hatuwezi kusema huyo mtoto hana speech. Watoto huwa wanaendelea kuongeza vocabulary kadri wanavyoendelea kukua, na hiyo vocabulary haitoki kwa hewa, inatoka kwa watu. Kwa hivyo awe kwa watu, kwa watoto wenzake, vile anavyocheza na watoto wenzake ama vile unavyomuongelesha, pia anaendelea kupick maneno mengi zaidi. Kwa hivyo huyu anataka kuongezea maneno, si eti hana maneno.
Kwa hivyo afanyishwe pia exercises zile ambazo ulikuwa tumesema za kumsaidia pengine
Yes, na pia awekwe, aexposiwe kwa watu ambao wanaongea na watoto wenzake.
na watoto wengine.
Yes.
Maanake unakuta mtoto kama huyo pengine ni yeye tu na mamake ndani ya nyumba, ama yeye na mamake na babake. Kwa hivyo atoke acheze na wenzake, atasaidika. Huwa anasema mtoto wangu ana miezi 5.5, lakini shingo yake ina katika katika. Shida ni nini? Masi kutoka Nairobi. Kukatika katika nadhani itakuwa haijaweza kusimama vizuri.
Again, sasa hiyo ni mambo ya sensory motor muscles. Kwa hivyo tunasema wakati mtoto anafika miezi kama 3 anafaa kuwa ameweza kusimamisha shingo. Huyu amechelewa. Na hatutaki kusema tu ni kuchelewa kwa hivyo itakuja. Ni vyema tu vile ambavyo anaanza kuona kuwa na wasiwasi, aulizie, ampeleke mtoto hospitali, aangaliwe kama pengine ana shida, pengine kuna shida ingine iko chini ambayo inamfanya muscles zisikuwe strong.
Sawa sawa. Naarifiwa kuna simu moja na muda nao ndo huo haunasi. Tusikize hiyo simu ya Roda. Hello Roda.
Habari ya leo,
Salama sana.
mtoto wangu ako na 1 year 6 months,
Naam.
lakini anasimama, lakini hajajua kuenda vizuri.
Anasimama lakini hajajua kwenda vizuri. Ehe.
Lakini nikimuita nimwambie hebu njoo, hawezi songa, ama akimbie ndambio, lakini hawezi enda ile polepole yenyewe ya kutafuta kutembea.
Ameanza kutamka maneno pengine.
Anasema anatamka 1 2 3.
Okay, sawa sawa. Wacha Miriam atatueleza tatizo liko wapi. Tatizo lingine pengine ni hilo tu.
Hilo tu la kutoenda kwanza.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Roda anasema mtoto wake ana mwaka na miezi 6 lakini hajaanza kwenda sana.
Tayari mtoto anasimama. Wakati mwingine that's why tumesema kuna delay na kuna disorder. Kuna delay inamaanisha kuna kuchelewa na kuna hiyo allowance ya kuchelewa.
Okay.
Tayari anatamka maneno lakini hajaweza kutembea, lakini anasimama. Kwa hivyo
Madhali hajafika miaka 2 tusiwe na wasiwasi sana.
tusiwe na wasiwasi sana. Pia wazazi ni watulie, manake ndio ulee vizuri, pia wewe mtulivu.
Okay.
Yes.
Lakini tusitulie sana, ikifika miaka 3 4 tujue kwamba hapa panaweza kuwa na shida.
Basi ndio unaanza kukimbia. Yeah.
Sawa sawa. Naarifiwa kwamba muda haunasi. Joyce, kauli ya mwisho kuhusiana na mada yetu ni kipi ambacho kitamsaidia mama mzazi mlezi pale nyumbani katika kuhakikisha kwamba mtoto wake anakuwa vizuri upande wa chakula?
Mama akiweza kwenda kwa daktari akaona ako mjamzito, awezi kukula chakula balanced diet, akule mboga, akule matunda, akule aina za starch, akule kwa wingi, afuatilie pia ile supplements kama ni IFAS, iron, folic acid, aweze kufuatilia kwa utaratibu vile ameagizwa. Kisha mtoto akizaliwa aweze kunyonyesha kwa hizo miaka 2 mwanzo mtoto anyonye kabisa. Ikifika miezi wa 6 aanzishe chakula. Kisha hiyo kuanzisha chakula isikuwe tu ile laini kabisa mpaka miezi 2. Aanze kukula polepole, kama ni mashed, kama ni hiyo chakula ya wazazi ya kila mtu, aende akiongeza hiyo texture. Sasa asiweke tu ya laini peke yake.
Sawa sawa. Jamani, naarifiwa kwamba simu zimeanza kumiminika lakini muda haunasi, kwa hivyo mtatuia radhi. Najua mna maswali ambayo mungependa kuuliza hapa lakini hatuwezi kuchukua simu kwa sasa kutokana na, ama director unasema tuchukue simu moja? Aya, amekataa, amesema hatuna muda. Kwa hivyo nikupe wewe nafasi ya mwisho Miriam, tueleze. Kuna huu ambaye aliuliza, mwalimu, vitu kama hivyo tutavitoa wapi? Alafu iwapo tunataka ushauri wako wewe, maanake hapa pia wengi pengine walikuwa wanataka kuuliza maswali, watakupata vipi?
Basi vitu kama hivi vingi si vile ambavyo unaenda kununua. Kitu kama hii ni unga tu ya kawaida unamwaga kwa sahani, unapatia mtoto. Ukimwaga vizuri mtoto anaweza anza kuandika. Anaandika hata herufi, anakaa ni kama anacheza nayo, lakini tayari unaanza ku strengthen muscles za mtoto wake. Tumeshaangalia kama mchele, maharagwe na vitu kama hizo. Hii nayo ni puzzle. Puzzle unaweza kununua kwa duka ama unaweza kutengeneza. Tunahimiza actually na huu mfumo wa CBC. Tunasema ya kwamba vitu vingi tusinunue, tutengeze nyumbani. Wewe mwenyewe angalia kwa mazingira yako, ni nini unaweza patia mtoto wako atumie kuchezea. Kuna puzzles, kuna vitu kama hivi ambavyo unaweza tumia kusomesha mtoto kama shapes, maumbo. Hii ni kitu ambao carpenter, ule fundi wako wa kawaida, anaweza kukutengenezea. Anakutengeneza, wewe mwambie nitengenezee ya square, ya triangle, ya rectangle, ya circle, alafu apake rangi tofauti. Ukiwa na kitu kama hii unaonyesha mtoto hii ni circle, iko color, iko rangi, ni rangi gani, mtoto anakuambia. Tayari unasoma. Kwa hivyo sio kila kitu lazima ununue, unaweza kupata kwa environment yako.
Kwa hivyo ni wewe mwenyewe mbunifu tu kutengeneza vitu kama hivyo, lakini iwapo utapata pengine kwenye duka vinauzwa, unaweza kununua. Unapatikana wapi mtu akitaka ushauri wako wa kina? Kuna mwingine saizi anakuangalia lakini anashindwa kuzungumza na wewe moja kwa moja, atakupata vipi?
Napatikana katika Precious Gifts Daycare and School, iko Donholm, na pia tuko na shule pale Syokimau Inclusive School. Both of them ni inclusive schools. Zinachukua watoto ambao wamechelewa kukomaa na pia wako na matatizo ya kukua. Kwa hivyo napatikana pale Donholm, Precious Gifts, na Syokimau Parliament Road, Precious Gifts School.
Namba ya simu pengine una
Nambari yangu ya simu ni 0711 851 240.
07?
11 851 240.
Asante sana. Nichukue fursa hii tu kusema shukran sana wageni wetu Joyce na pamoja na Miriam. Joyce, na wewe kuna mwingine alikuwa anataka kusema huyo nitampata wapi anipatie ushauri wa lishe ya mtoto wangu?
Asante. Napatikana kwenye Waridi Children's Medical Center, Upper Hill, 4th Avenue Building.
Okay. Sawa sawa. Kwa mara nyingine nasema asanteni kwa muda wenu na kupata fursa ya kuja kuelimisha watazamaji wetu kuhusiana na ukuaji wa mtoto na matatizo ambayo watoto wanapata katika safari yao ya kukua. Na hakika kwamba tumepata mawili matatu kupitia mada yetu ya leo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia mchana mwema. Kwa heri.